600. So we don't want to again, because if you increase sasa tunaanza kudegrade forest. Tunaelewana? So that is it. Okay, let me come at our final. How do we earn as a CFA? Tuko na joint forest management agreement kama vile mmeelezwa na Bwana Mudhuri, na hiyo joint forest management agreement imeturuhusu kufanya some income generating activities katika msitu, tukishikania kulinda msitu kwa pamoja, tunashikania kuweka msitu safi kwa pamoja, lakini pia sisi kama CFA tuna jukumu ya income generating activities. Kuna zile ambazo tumezipatia kipao mbele na zile zingine ni kipao kidogo tu sana. Ya mbele kabisa tukaona ni vizuri kwa sababu ya hiyo visitation tutengeneze restaurant ambao watu wanaweza kujivijali, alafu wanakuja wanakula chakula ama chai na wanaenda nyumbani.
Kidogo hapo mbele.
So for those things we have a restaurant na mtaonyeshwa hiyo restaurant. Sisi hatupiki chakula na hatujui mambo ya kupika chakula, kwa hiyo tumempatia a restauranta kurun, naona, na hiyo restaurant inatupatia close to half a million shillings every month. So that's a good income. The other thing that we have done in the forest for income generating is to have bicycles. A lot of people come here, but they don't want to bring their bicycles. So they come and rent our bicycle and then go riding in the forest and come out. It's also an income generating activity. The other income generating activity is a honey project. We have a honey processing plant. We have Mzinga. Na hiyo haiji kwa CFA, inaenda directly to the community called Huruma down here who really need that to support them. The final thing that I want to tell you is that once you are successful, you need to be very careful, and I think he mentioned it, not to misuse public money. For us, we have no problem because we work jointly with KFS. There is nothing that we pick that other than the income generating activities. Hizo zinakuja directly kwa CFA. Tunaelewana? Hiyo ya mkahawa na honey processing plant na baiskeli, hizo zinaenda kwetu. Lakini ile ya income ya mtu kulipa, hata hiyo ya dog inaenda joint account. So that joint account tulikubaliana hatutatumia hizo pesa outside Karura Forest. Hizo pesa ni za kurekebisha, kuboresha na kuincrease productivity ya Karura. Kwa hivyo hata mkiona hiyo barabara mnaona ikijengwa, inajengwa na hiyo pesa. Hakuna pesa tunaitisha KFS. Tunaelewana? Ikiwa ni gari, for example, tulikuwa na shida kubwa bwana ya gari. Gari ya KFS inakuja mara imeenda nini, mara mguuni hivi, mara tukasema hii gari tupeleke kwa turudishe KFS.
Hata hao wanajua.
Tukarudisha, tukanunua gari mpya. Na sasa hiyo gari mpya iko na Forester. Now it's easier to manage it. Sio ya GK au KFS, ni gari ya FKF. Tunaelewana? So it's much better management and it doesn't cost us an arm and a leg. Na dereva ni sisi tumeajiri na kwa hivyo ni watu wetu. In terms of ajira, tumeajiri watu wengi. Tumeajiri 117 full-time employees. Na hiyo ni kusema hii ni kampuni kubwa. Yeah? Kampuni kubwa. Na secondly, tuna wale watu ambao wako katika vitongoji duni ambao ziko around this forest. Hatujali sana Muthaiga, Mabwenyenye, lakini huko Huruma, Githogoro, Gachie tunajali sana. Hata watu wa Mathare North walikuwa wakija, lakini sasa wamepungua kabisa. It's like we don't see them anymore. Hata watu wa Deep Sea, yani another village, vitongoji duni, hata pia wale wamepungua, lakini tumejua ni kwa sababu wale wa jamaa they are very transitional, wanakuja wanapata kazi wanaondoka. Kwa hivyo That is not a community you can say that you know who is there all the time. But hapa Huruma, Githogoro na Gachie ni watu permanent, na hao tuna wajali sana, na kwa hivyo tunawapatia opportunity ya kuja katika msitu kila mwezi na wanafanya kazi. Inaweza kuwa clearing or removing invasive species, hata kutengeneza ma trails pahali watu wanatembea, eh? Na we set aside 1.5 million shillings every month, zinaenda mifuko ya hao watu. Hao watu wana vikundi ambao tunaita user groups, ya CBO user group. Hao ndio wanachukua hiyo pesa na hiyo ni pesa yao. It's an income to that community because of them protecting this. Sasa waliacha kukula hiyo animals and so on. Yeah? The other thing that we do that I would like also you to begin to do is you become a place of research and data collection and information gathering about forestry. That we do mainly because we are unique in the way that Nairobi is set up. And we get visitors a lot from institutions of research, from universities, from wherever, ambao wanakuja wanafanya research. Eh? Na hiyo research sasa tunafanya hivi kwamba tunaweka hizo records ni zetu. Hata ikiwa mtu alikuja kutoka Kenyatta University ama Harvard University in the US, akishamaliza tunapata nini? Na sasa tuna mtu mmoja, sijui kama ako hapa, ambaye whose work is just that research and what's it? She's not here.
She's not here, but we have Eddie and from the same department, right?
Yeah, from the same department, kuna Eli hapa, Eli Kosgei is our research and restoration work.
Restoration.
So we are also informing even KFS how this conservation forestry can be done and research known by the international world. So that's where we are as an organization. How does the CFA member benefit? Hapa, the CFA member is a member who wants the protection of this forest for their own good. And they understand their own good is not to get money, it is to get fresh air, it's to get a place where they can come and walk with their children, it's to get a place where they can come and have a serene environment and rest. It's even the aesthetics. Ukiuliza mtu kama the Jonjo family, and ask, why are you members? Why are you members of FKS? They will say, when I wake up in the morning and I open my window, I'm looking at the greenery of Karura. That alone is worth paying my annual fees. Tunaelewana? Yeah. Now, you may not have that in Soget, but there are many people who also want our forest brought back in the manner that they ought to be brought back. Seek them out. There are corporate people in Kericho district, in Kericho County, yeah, ambao wanaweza kuwa wafadhili wenu kwa sababu wanataka kuwa na dola ile ya nini ya watu wote wa majani chai, they always contribute to the greenhouse gas emission sababu they are burning wood all the time. Kwa hivyo kuwasaidia ni rahisi kwao ikiwa mtafanya kazi vizuri, lakini kwanza mjitolee kwanza, mfanye kitu, because showing by example is better than saying, "Oh, give me money, I do." But if you do and then say, "This is what I'm doing, can you help me?" Utasukumwa haraka sana. And I'll give you only one little